Hi everyone, mambo vipi? Karibu tena kwa channel yangu ya YouTube. Kwa jina naitwa Witness. Kama ni mgeni, karibu sana, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii nguo nilileta nije niuze huko kwenye African market, lakini ndo nimeshaanza kuzivaa. But anyway, kuna mtu ameniuliza kwamba akitaka kuolewa na mzungu au anataka kuolewa na mtu mwingine ambaye sio Mtanzania afanyeje? Umeona? Aha, kwa hiyo sasa mimi nataka kushare experience yangu na kwa jinsi ninavyokumbuka. Imekuwa ni muda mrefu, lakini kama kuna mtu ambaye anahisi ana information sahihi au anaweza akawa na mchango nyongeza, ninaomba uniandikie kwenye comment section. Yes, nitafurahi kuisoma na pia watu wengine watajifunza kutoka kwako. Hasa kuna mtu ambaye anataka kufunga ndoa na mtu ambaye sio Mtanzania na akawa ametaka kujua process ikoje. Ehe, kwa mfano kama mimi nilifunga ndoa ya kanisani. Kwa hiyo kwa issue ya kanisani ni kwamba yule mtu ambaye sio Mtanzania, tuseme ni mzungu au ni Mganda, analeta barua ya mchungaji wake. Ehe, yani barua ya mchungaji kwamba anamtambua, ni mshiriki wa kanisa huko anakosali na kwamba hajaoa. Umeona? Yeah, barua kwamba hajaoa, hana familia huko alipo na anamtambua tu kama mshiriki. Kwa hiyo wewe unachukua ile barua yako unaipeleka kwa mchungaji wako. Umeona? Kwa hiyo process za kuandikisha ndoa inaanza na tarehe inaanza. Kwa hiyo unakuta wanatangaza kwa kanisani, mara nyingi wanatangaza wiki 3. Ehe, kwa hivyo kama ni Jumapili labda Jumapili tatu au kama ni siku ya Sabato wanatangaza siku ya mara tatu, Sabato tatu kabla ya ndoa. Umeona? Yes. Kwa hiyo kama ni kwa serikalini nakumbuka ni kwamba huyo mtu ambaye anataka kukuoa pia au ambaye unataka kumuoa anachukua barua kwenye serikali yake. Umeona? Nadhani inaweza ikawa ni kwenye commune huko anapoishi. Kwa mfano kama anatokea Denmark, anatokea Hungary, anachukua barua kwenye commune yake ikimuelezea kwamba okay ni citizen, ya ni labda ni citizen wa hiyo nchi na pia hajaoa. Umeona? Yeah. Kwa hiyo lengo la ndoa ni hizi kuzuia hizi ndoa nyingi nyingi. Kwa hiyo unatakiwa atambulike kwamba hajaoa. Kama hajaoa, waandike barua hajaoa. Umeona? Na pia kama labda yuko divorced, yani ameshawahi kuachika au kuachana na mtu, anatakiwa pia ambatanishe na ile divorced letter, ya ile divorce certificate, ya muambatanishe cheti cha talaka na hiyo barua kwamba yeye hajaoa. Kwa hiyo wewe unaichukua hiyo barua unaipeleka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi ya mkuu wa wilaya wanaipokea. Ya, nadhani sijui kuna kulipa. Ya, lakini kitu kama hicho wanaipokea na wenyewe pia kule kuna huwaga kuna aina mbili, huwaga kuna aina tatu. Kuna ile ambayo inatangaza siku hizo siku 21 ambazo ndo kwa mfano kama ya siku 21 inatangazwa siku 21 ambapo kama kwa kanisani ndo inatangazwa mara tatu. Umeona? Mara tatu huwaga ni siku 21. Kwa hiyo na huku kuna siku 21, nadhani kuna siku nyingine zinapungua, nadhani na siku 10, lakini sina uhakika sana. Lakini ninayojua sana ni hii ambao wanatangaza siku 21. Umeona? Majuma matatu. Ya, kwa hiyo kitu kinachotakiwa kikubwa ni yeye huyo mtu wako kuleta document kutoka kwenye nchi yake kwamba hajaoa au hajaolewa. Na pia kama amewahi kuachana pia hiyo hajaoa hajaolewa anaambatanisha na divorced certificate. I hope that this video itakusaidia, na kama kuna mtu mwingine ambaye ana information nzuri zaidi anaweza akatuandikia hapo. So thank you so much for watching and see you on the next video. Bye bye.